Utaratibu ukoje? Kosea ana haki ya kusikilizwa. Amesimamishwa kabla hajasikilizwa ama utaratibu ukoje? Kama taarifa za kusema walikuwepo ama hawakuwepo, mimi na wewe tunao uwezo wa kuthibitisha, basi tusiseme sasa. Lakini kama mamlaka ya nidhamu imechukua hatua kabla ya kujua kuhusu hilo, ilipaswa iwasikilize na walimu. Mimi najua ndivyo mnavyofanya huo utaratibu, Mheshimiwa Waziri, au mnachukua hatua bila kuwasikiliza?
Mheshimiwa Spika, nitatoa mfano tu. Kuna clip ilikuwa inazunguka watoto wanachapwa vibaya sana kwenye Nyayo, na sisi tuliagiza mkurugenzi achukulie hatua. Sisi hatuwezi kwenda kule kwenda kumuita mwalimu na kuangalia nini kinachofanyika, na wale wanajua kabisa mamlaka ya nidhamu, kama unachukuliwa hatua za kinidhamu, kuna taratibu za kukata rufaa na kwa haki kabisa na kusikilizwa. Kwa sisi tulitoa wito kwa wakuu wa shule ile, kwa sababu tukio lenyewe lilitokea tarehe 6 mwezi wa 10 na kulikuwa na muda mrefu umeshapita. Na natoa wito kwa mkurugenzi, kama kweli hakuwepo shuleni na walikuwa hawana taarifa kilichotokea pale shuleni, wana haki ya kukata rufaa. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Spika, nadhani ndio utaratibu mzuri sana kushughulikia masuala kama haya.
Sawa. Sasa lile la kupigwa, nadhani hoja ya mheshimiwa ili limeshaeleweka nadhani waheshimiwa wabunge. Kama walimu hawakuwepo shuleni na mamlaka ya nidhamu imechukua hatua kabla, basi iwarejeshe kwenye nafasi zao, ndio maana yake. Na kama walikuwepo, basi mamlaka iendelee na utaratibu wake, kwa maelezo ya Mheshimiwa Waziri hapo, kama nimemwelewa vizuri, kwa sababu hauwezi kuwasimamisha afu kate rufaa ndo wajieleze kwamba hatukuwepo. Ilipaswa hizo hatua zichukuliwe kabla. Lakini waheshimiwa wabunge, kuna hoja nyingine. Mheshimiwa Waziri, pale kulikuwa na hoja mbili, hii ilikuwa ni moja kama mfano. Nafikiri zile hatua mlizozichukua katika mfano uliousema, ule ambao watoto walikuwa wanachapwa bila kuzingatia utaratibu, mkatoa msimamo ambao ulionyesha namna ambavyo utaratibu uko hivi na ndio unaotakiwa kufuatwa. Kwa hiyo hata katika jambo hili mfanye vivyo. Kwa nini? Wako mawaziri humu ndani, tuko na sisi wabunge, huwa tunacheza mziki na hao wanafunzi, na hizo klipu zipo. Sasa kama tutarudi nyuma au tutaanzia hapa tulipoanza, ili watu wajue nini cha kufanya, kwa sababu la sivyo tutaendelea kucheza huo mziki na watoto wakiwepo shuleni, alafu tunawaponza wale ambao watatakiwa kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo ni muhimu mwende hatua zaidi ya hapa, ili watu wote wawe wanaelewa ni miziki gani inachezwa, ipi haichezwi, itasaidia sana. Kwa hiyo hilo nadhani ni ile hatua ya pili. Mheshimiwa Husna Sekiboko, uzuri jambo hili liko chini ya kamati yako, kwa hiyo na nyinyi huko mjiridhishe, lakini tusiingize huko hisia za dini, tusichanganye imani ya dini na maadili ya Mtanzania, tusivichanganye. Kwa hiyo kamati na nyinyi, kwa sababu ndio mnamshauri waziri, muendelee kushauriana huko namna bora ya kulifanya hili, kwa sababu wageni tunaowapata shule ni wa aina mbalimbali. Kwa hiyo muangalie nyimbo gani zinapigwa ili mtu ajue anaenda shuleni, hizo haziruhusiwi, zipi zinaruhusiwa, zinaruhusiwa, ili tusiingie mtego wa kwamba aliyecheza ni sio mbunge, kwa hiyo anaadhibiwa mwalimu, aliyecheza akiwa mbunge walimu hawafanywi chochote. Kwa hiyo mazingira hayo yataleta mkanganyiko. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, naona ulisimama.
Mheshimiwa Spika, tumekusikia kama serikali na tumesikia feelings za mbunge aliyeleta hoja, lakini na za wabunge. Tunaomba tu sasa agizo lako hili likutanishe taasisi zinazohusika zilizopewa mamlaka ya kusimamia masuala yote ya nidhamu kwa watumishi na kwa sekta hiyo ya elimu ili waweze kulihitimisha kwa kutumia taratibu tulizonazo na kila mmoja aweze kutendewa haki inayotakikana.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, nadhani hizo hoja mbili tutakuwa tumezimaliza kwa sura hiyo. Serikali haijahamisha ujenzi wa kituo cha michezo kutoka Kwimba kuelekea Ilemela, haijahamisha, itaendelea na utekelezaji wa mkataba. Na pia hoja yako Mheshimiwa Husna Sekiboko ambayo ilikuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inawahusu wale walimu wawili, ikiwa mkurugenzi amejiridhisha kwamba hawakuwepo shuleni warejee, kwa sababu ukiwaambia wakate rufaa Ni jambo ambalo hawajalifanya. Kwa hiyo mamlaka ilipaswa kujua kabla ya kuwasimamisha. Lakini hili la pili, kama maelezo tulivyoyasikia serikali watalifanyia kazi ili taasisi zote ziweke huo utaratibu mzuri ambao kila mtu atakuwa anaujua, na sisi wabunge pamoja na hayo, ili tusiwaingize kwenye changamoto walimu wetu huko tunapoenda kwenye hizo shule. Jambo lingine ambalo nilisema tutalifanyia kazi leo, lakini muda wetu kidogo umetutupa mkono, tutalifanyia kazi siku ya Alhamisi. Ilikuwa ni hoja ya Mheshimiwa Ole Shangai kuhusu changamoto ambayo ilijitokeza jimboni kwake, tutaifanyia kazi wakati huo. Mheshimiwa Bunge, baada ya kusema hayo, anaingia Mheshimiwa Naibu.